Okay, Wedi ni mfanyakazi wa Wasafi na timu nzima na nini, unajua vitu vyote ambavyo vinaendelea. Naona dada yetu siku hizi penzi limekuwa la moto sana, Esma na Koi Mzungu. Niambie kwanza, ni kweli kuwa kuna mahusiano kati ya watu wawili au ni story tu kuna mmoja anamtumia mwenzake kwa ajili mambo yake yaende?
No, penzi ni hatari. Steve hapo ndo umenileta. Tutafute sehemu ya kukaa. Ngoja nikae tulie vizuri. Bonge moja la penzi. Esma amependa, Koi naye pia ndugu yangu amependa. Yaani itoshe kusema kwamba Esma ameangukia kwenye penzi la mchekeshaji. Si umenielewa vizuri? Mchekeshaji wima, manake tunaita stand up comedy, manake kwa Kiswahili ni mchekeshaji wima. Kwa hiyo wanapendana, wanapendana, wanapendana. Wanapendana. Kwa mara ya kwanza nimemuona Esma akiwa na Nuru pia, nimemuona Koi pia. Sasa hivi Koi anatoka kwenye black anakuja kama kwenye Black America. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo nao wanapendana, penzi lipo to the high maximum. Hey, yeah, no doubt. Umeshanifahamu? Yeah.
Wambia wananiambia kuna mmoja pale anatumiwa ili mambo yaende.
Sasa mimi nimeangalia kwa jicho chanya la kimapenzi, lakini wanapendana kwa sababu mi sioni kama kuna mtu anamtumia mwenzie, kwa sababu Koi Mzungu ni mtafutaji, Esma pia ni mtafutaji. Ndio maana unasema unapewa wa kufanana naye. Esma anauza vitambaa, huyu anauza viatu vya kike. Umeshanifahamu vizuri? Yaani sasa unamtumiaje mtu? Yaani hapo ni wafanyabiashara, nyota za wafanyabiashara zimekutana. Na mimi nawatabiria, wakiendelea hivi wanafungua kampuni kubwa inaitwa Esma and Companies. Unajua yani inakuwa inahusisha vitu vingi sana, lakini kimsingi wanapendana. Wewe umemwona Esma siku za karibuni sasa hivi kapendeza, ana shape. Sio kwamba vipi, kwa sababu Koi nao linafanya mazoezi unajua. Kwa hiyo amewa inspire wote. Juma yupo, Juma ninavyokuambia partner wangu Juma yuko gym kwa sababu ya kushawishiwa na Koi. Umeshanifahamu vizuri? Basi tutacheka sana. Umeshanifahamu vizuri? Yuko gym kwa sababu ya kushawishiwa na Koi. Umeshanifahamu vizuri? Na wanapendana. Na Koi analea watoto wote wale wa Esma.
Usiniambie.
Koi anaweka kila kitu. Koi anaweka, toa hela za matumizi.
Hela za matumizi?
Na Koi analipa kodi saizi kwa Esma.
Siku hizi naambiwa ndoa zimekuwa mtaji, watu wanasubiri harusi zile waanze kuingiza pesa, michango na nini. Mtamchangia Esma kwa raundi hii tena kama ikitokea harusi?
Hiyo garanti ndo siweki, kwa sababu ndugu zangu Esma na Dida waliniaibisha katikati hapa. Kwa hiyo sitaki kuweka garanti. Umeshanifahamu vizuri. Ila saizi nitakayemchangia akikaa muda mfupi kwenye ndoa nadai mchango wangu. Umenielewa vizuri. Lakini kimsingi nilivyomuona Koi, Koi na Esma wapo kwenye mahaba mazito. Na ninavyokuambia sasa hivi Esma anatoka Dodoma, tulikuwa tuna iftar mwisho wa siku wanakuja kukutana Koi, alafu kesho tumealikwa sisi iftari nyumbani. Nyumbani. Yaani wanapeana juisi pale. Yaani sisi tunakutana nao live. Sisi umeshanifahamu vizuri, ni kitu kikubwa. Wanapendana, wanapendana. Na mapenzi yao yalianzia kwenye mahaba ndindindi.
Okay, niambie kwanza, nilikuwa silijui ile shehe.
Esma unajua alitendwa. Ushanifahamu vizuri. Alitendwa akawa na hofu na mapenzi. Mwisho wa siku Juma kafanikisha chongo. Koi alikuwa anamtaka Esma ila akawa anajipitisha kupitia kwa nani? Kwa Juma. Kufika sasa kila siku anaenda cheka tu. Nyinyi mlikuwa muone Esma cheka tu pale. Anafika pale kumbe ndo anafuatiliwa. Umenielewa vizuri? Mwisho wa siku, siku ya mahaba ndindindi ya Zuchu, namuona Koi akajifanya ameenda kununua nguo kwa Esma, akavaa akapanda nayo. Wakapanda Dida pamoja na Esma kama unakumbuka. Nani? Dida akamwambia mwenzangu vipi Esma? Akasema mwenzako tayari. Wa kwangu yuko nje hapo. Yuko nje ni nani? Ni nani kama sio Koi Steve? Ni mtu gani usielewe? Kwa aliyekuwa yuko nje ni Koi. Ndo akapendana sasa siku hiyo. Kwenye mahaba ndo Esma akakubali. Akakubali kuwa penzini na nani? Na Koi. Umenielewa vizuri eh. Akakubali kuwa na Koi, kwa mpaka sasa penzi lao likaanzia pale kwenye mahaba ndindindi. Na mahaba aliposhamili zaidi ni ile usiku tunazindua foa. Umenielewa mwisho mfano?
Nilifanya naye interview akaniambia yuko tu hapa hapa, hakutajia jina.
Alikuwepo hapo na Esma alikuwa anatukimbia wote. Hataki ili wasionekane pamoja. Kumbe sisi tushaona.
Kwa hiyo wanapendana.
Okay. Anyways, ilishia kutokea ukamkosea mpenzi wako alafu ukamuomba msamaha. Ni msamaha upi mkubwa ambao uliomba ukasema hapa asiponisamee tena mimi ndo basi?
No, sio mpenzi wangu, ni mke wangu, kwa sababu nipo kwenye ndoa, alafu mnipe heshima yangu mwaka wa 6 kwenye ndoa. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni legend kwa kizazi cha sasa hivi kwenye ndoa, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo mke wangu nishawahi kumkosea to the extent moja kubwa, nikajua kabisa, nikasema hapa ndoa yenyewe hii hapa kutakuwa chali. Lakini zawadi kubwa ambayo naipendaga yeye bwana, ukimpa simu tu nimemaliza kila kitu. Kwa hiyo unajuaga kabisa nikiwa na visenti vyangu lazima nitafute simu mpya nimpelekee. Najua kabisa hapa achomoki aruki. Kwa hiyo ni kitu kama hicho ya.
Wewe kufikiria hatua ukafikiria kumweka kwenye bango kama ambavyo Harmonize amemweka Kajala?
Asa, okay. Tafuta nyie. Oh, ni kitu kizuri ku express feeling kwa mpenzi wako, na nimpongeze kwa kuonyesha uthubutu kwamba kumuonyesha kwamba yeye ndo mwanamke wa dhati kwenye maisha yake. Lakini public kuweka mahusiano yako hivyo, tunasema labda ni ushamba anyways, umeshanifahamu vizuri. Manake wewe umemweka mtu kwenye bango alafu kuna mwenzio yuko naye ndani, unanifahamu vizuri, tunakuchoraje? Ushanifahamu vizuri, si umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna namna ya kuexpress as wanaume, ndio maana nimekuambia toka mimi issue yangu kubwa, najua kabisa kwamba nikipeleka simu mambo yamefanya nini, yamekwisha. Kumweka public alafu hajakusamee inanzalaulisha au inzalaulisha? Si inanzalaulisha mimi, inanisumbua. Kwa hiyo sijui, kila mtu ana namna yake ya kuexpress, lakini mimi kwangu mimi kumweka labda muwe ndani ya mapenzi naweza nikakuweka, lakini mwanamke ambaye unamuomba msamaha unamweka kwenye bango, yani come on, ni ushamba bwana.
Sasa nirudi hapa hapa kwa Kajala na Harmonize. Niliona Baba Levo alipo, no, ni Mwijaku nadhani, design kama alionyesha kuwa Kajala ameshamkubalia Harmonize msamaha, lakini pia kuna cheni ambayo Harmonize alinunua ya mkononi ilionekana Kajala kama ameivaa, sijui ni ile au ni kama ile. Sawa, ambia wananiambia kuwa hawa watu wawili kama wamesharudiana. Wewe labda ushapata za ndani kuwa Kajala na Harmonize wamesharudiana?
Labda niwape za ndani, Kajala na bwana Kigogo. Kajala na Kigogo. Ana mtu, ana mtu, ana kigogo. Mtu nikisema kigogo unajua unachomaanisha. Anajiweza. Na Juma anajua. Na katika chambi chambi za hicho kigogo tumepiga hela. Unaelewa vizuri? Ana kigogo. Sasa kuniambia atarudi sijui, moyo wa mtu ni kichaka. Lakini mimi ninachojua saizi yupo kwenye mapenzi na mtu mwingine, yuko kwenye sayari yake nyingine, mwenye pesa, mwenye
Harmonize anamchora. Harmonize anamchora.
kwani kakubaliwa msamaha? Yaani sijui, lakini mimi ninachojua yupo kwenye mapenzini na kigogo mzito. Yeah, yupo anafurahia.
Hapa hapa Bongo.
Sasa hapo utajaza. Utajaza, lakini ni anaendelea vizuri. Yaani kiafya, ya kimapenzi anaendelea vizuri. Yuko fiti kiakili, kimwili, umeshanifahamu vizuri. Kwa anaendelea vizuri. Kajala kapiga hatua.
Kajala naye mtu.
Nakupa kwa mwenyewe, kwani wewe huoni na wewe?
Uone?
Ni mtu gani usiyeona? Umeshanifahamu vizuri. Kizuri kisemwe, Mwenyezi Mungu kawaumba dada zetu, tuna madada wazuri wa Kitanzania. Ukimwacha sekunde 4 anachukuliwa. Saizi unaweza kuwa unamwacha mwanamke mzuri umempata ni bahati Sheikh. Ukinania anachukuliwa kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba. Tuseme mashallah kwa dada zetu. Kwa nini tusiwasifie? Hebu unadondosha dodo kama Kajala. Watu walidaki. Lakini nadakwa. Unaelewa vizuri? Lazima, lazima. No doubt. Yeah.
Anyways, turudi kwenye muziki pia hapa. Story ni kubwa sana na nadhani ili wa surprise watu wengi mara baada ya kuona msanii fulani katoa jina ya record label yake ambayo ilimsaini kwa muda mrefu, Rayvanny ametoa pale kwenye bio yake ambayo ilikuwa imeandikwa undersigned chini ya WCB na vitu kama hivyo. Rayvanny ametoka Wasafi. Hii ni official sio?
Narudia tena kusema mimi nasikia kama wewe ambavyo unasikia, na sijapata uhakika kwa sababu Mimi niko Wasafi Media, siko WCB Wasafi Music. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo management za muziki ni wao wenyewe. Sasa nikishangaa hivyo, ile watu wameshaanza ile kauli imesambaa sana. Siku kama tatu nyuma tulikuwepo hapa, tulichelewa kutoka, tulikuwepo na wakina Dida na wakina Juma Lokole. Tulimuona Rayvanny kafika na kaingia kwa mkurugenzi, wakawa wamekaa wanaongea, tukazungumza vizuri pia. Tulikuwa tuna charity yetu, tunamshukuru pia akatuchangia kwa sababu tuko naye muda mrefu, najua zile. Lakini sasa sielewi kama mtu ambaye ukigombana naye ataingia ofisini kwako, umeshanifahamu vizuri, au mtu alitoka kwa vipi itakuwaje. Lakini narudia tena kusema tusikalili kwamba kila mtu anayetoka anatoka labda kwa nguvu, kwa ubaya, yani ndio ile mwanze kutukanana, mambo mengi yaende, kelele ziwe nyingi. Hapana. Kila mtu anahitaji kukua. Mimi pia nahitaji kukua, nitoke kwenye nafasi fulani niende kwenye nafasi nyingine. Even you ndugu yangu mwandishi unayenioje hapa sasa hivi, unahitaji kukua, lengo lako ufike BBC au ufike wapi. Wote ndo vijana tunatamani hivyo. Kwa hiyo mtu anapohitaji kukua ni progress ndio hiyo anaitumia. Ni vibaya unakuwa alafu unawakandamiza wale waliokusaidia wewe kukua. Lakini kama kaondoka kwa mazuri, na ukiangalia nini lebo yake Next Level inafanya vizuri, imemtoa nani Mac Voice anaenda vizuri sokoni. Kama anaweza kusimama hivyo tusichukulie kwa ubaya, lakini unatokaje? Yani unachanaje na watu waliokusaidia ili wewe kufika katika level ambayo umefika? So sijaijua, lakini hata kama hivyo natumaini hakuna ugomvi na hakuna ubaya yeye akiamua kujikuza zaidi kupitia Next Level. Yeah.
Anyways, kuna clip leo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonyesha Mama Zuchu, Khadija Kopa pamoja na mwanae Zuchu hapo kitandani wamekaa. Kidesign kama Khadija Kopa anamuonea huruma mwanae Zuchu kwa kukaa peke yake, kidesign kama mpweke na vitu kama hivyo. Diamond anarudi leo.
Sasa hapo yani kwamba anamuonea wivu, anamuonea nini?
Huruma yani anabaki peke yake mpweke, mwenzake hayupo. Jumba kubwa lile.
Mwenzake ni yupi? Ni yupi mwenzake?
Ah, ndugu yangu. Unanikataa?
Yule mtoto wa kike kama amepata mwenzie, basi amsubirie mwenzie.
Okay. Ila Diamond anarudi lini?
Nafikiri leo hapo njiani.
Okay.
Yeah, leo hapo njiani leo.
Mama akaenda kumliwaza mwanangu anarudi, anatoka sehemu fulani Dodoma.
Bwana Steve niacheni.
Subiri kwanza. Okay, anyways, tuongee kama shabiki, kama mtu wa nje kabisa. Diamond na Zuchu mahusiano yapo.
Hilo mimi sijalijua hilo. Ngoja watu thibitishie wenyewe. Tutakuwa tumeelewa.
Wanasema mtu kama hujui kusoma basi ukionyesha picha unaweza ukaona. Kwa zile picha ambazo unaziona kwenye mitandao ya kijamii, videos, mara vidole na nini, tattoos, kushikana akiwa kwenye magari. Wewe unaona picha gani?
As I said, Diamond ni mtoto wa kiume, Zuchu ni mtoto wa kike. Na Zuchu ni mrembo hasa, umemwona. Kwa hiyo ikitokea kati yao basi tunategemea inshallah. Lakini kama wenyewe wanajua zaidi, ila ikitokea inshallah huwezi kuwazuia wao kuwa pamoja. Yeah, kwa hiyo wote ni binadamu, wote damu zinachemka, basi chochote kitachotokea kama kitatokea sawa, inshallah, inshallah, inshallah.